Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili na kwa darasa la 4, na mada ambayo tutajifunza ni kuchemsha chai, ambayo ni mada ya 14. Kwa hii mada tutajifunza namna ya kuchemsha chai, kwamba chai hii tunaiandaaje. Hiyo ndo mada yetu, ili hata wewe ukiwa nyumbani unaweza hata ukachemsha chai wewe mwenyewe na kadhalika. Lakini pia tunaanza kwenye utangulizi, utajifunza jinsi ya kufuata maelekezo na hatua sahihi katika kutenda jambo kama vile mapishi ya chai. Kwa hiyo hapa tutajifunza namna ya kufuata maelekezo au taratibu fulani au mfumo fulani ili tuweze kufanikisha jambo fulani, kama vile tutafuata namna ya kuchemsha chai au maelekezo yake ambayo tunapaswa tuyafuate ili tuweze kuchemsha chai. Tunakuja hapa kwenye maswali ya kufikiri. Je, chai ni kinywaji cha aina gani? Hivi chai ni kinywaji cha aina gani? Lakini pia unafikiri chai hunywewa muda gani na kwa nini? Chai inanywewa asubuhi na kwa nini? Kifungua kinywa tu. Nimejaribu tu kukupa hapo kitu. Tunaanza sasa kuchemsha chai. Vitu vinavyohitajika kwa ajili ya kuchemsha chai. Ili uweze kuchemsha chai, lazima uwe na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, majani au tangawizi. Kwa hiyo unaweza kutumia majani au tangawizi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, sukari. Lazima uwe na sukari. Sukari ndio itabadilisha ladha ya hiyo chai yako. Lakini kitu cha tatu, lazima tuwe na maji. Hivi ni vitu vitatu vya msingi kabisa ambavyo kikikosekana kimoja, basi inawezekana hiyo hata isiwe chai. Kwa sababu huwezi ukaunga chai, huwezi ukaweka chai chumvi, haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuwe na maji, lazima tuwe na sukari, lazima tuwe na majani au tangawizi. Kabla ya kuandaa chai, lazima tuhakikishe kwanza tunakuwa na hivi. Kitu ambacho kinafuata sasa viungo vya ziada. Hivi ni viungo vya ziada tu ambavyo kama utakuwa navyo unaweza ukaweka, na usipokuwa navyo bado haiwezi ikaathiri chochote kile kwenye swala zima la uandaaji wa chai. Hivi haviathiri kitu chochote kile. Kama kuna iliki au mdarasini. Kwa hiyo kama utakuwa nao, muulize hata mama kidogo kwamba hivi iliki ni nini au mdarasini ni nini, kama labda hufahamu, ili aweze kukufahamisha. Na au hata siku ukichemsha chai uweke iliki au mdarasini na utaona ladha yake tamu. Tunakuja kwenye vitu vingine vinavyohitajika. Ukiachana vile vitu vya msingi, vitu vingine ambavyo vinavyohitajika sasa ili uweze kukamilisha jambo lako la kuchemsha chai au kuandaa chai, basi uwe na sufuria yako, lakini pia uwe na jiko ambalo hilo jiko litahusisha kwamba lazima utawasha moto. Sasa hapa tunaenda moja kwa moja jinsi ya kuandaa chai. Tufuata hatua hizi zifuatazo. Ili uweze kuandaa chai, fuata hatua hizi zifuatazo. Kitu cha kwanza, andaa vifaa vyote vinavyohitajika katika upishi wa chai. Vifaa hivyo ni vipi? Kwanza, lazima uwe na majani au tangawizi. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, lazima kwanza uwe na nini? Pawepo na maji. Na kitu cha tatu, lazima kuwepo na nini? Lazima kuwepo na maji. Lazima kuwepo maji, tangawizi au majani na sukari. Hivi ni vitu vitatu ambavyo vinatakiwa uwe navyo. Kitu cha hatua ya pili, weka sufuria yenye maji kwenye jiko lililowashwa. Kwa hiyo vile vifaa ambavyo vingine unaweza kuvitumia jiko na nini? Jiko na maji, na jiko na sufuria. Kwa hakikisha unachukua sufuria yako, unaweka maji kidogo, alafu unawasha moto, alafu unaweka pale. Ukishakuwa navyo hivyo, weka tangawizi na viungo vingine kama utapenda. Kwa hiyo unaweza kuweka tangawizi au majani na viungo vingine ambavyo ni vipi, kama mdarasini au iliki kama utapenda. Lakini hatua inayofuata, maji yanapokaribia kuchemka, weka majani ya chai na uiache ichemke kwa muda. Kwa hiyo ukiona anaanza kuchemka pale, unaona mvuke unaanza, kwa hiyo pale unaweka viungo vyako sasa. Unaweka majani hayo ya chai au tangawizi ili usubiri baada ya muda ichemke. Baada ya hapo, epua chai hiyo tayari kwa kunywewa. Hizi ni hatua ambazo unaweza ukazifuata ili uweze kufanikisha kuandaa chai. Je, umewahi kumuona mama anachemsha chai?
Je, huwa anachemshaje? Kwa hiyo hapa mama, hata mama labda unamuona anaandaa chai hivi, unaona kuna hatua zipi ambazo huwa anazifuata pale ambapo anaandaa chai? Hilo ni jambo lingine ambalo unapaswa ulizingatie. Baada hapo tunakuja kwenye zoezi, na zoezi letu sasa, zoezi letu kama linavyoonekana hapa, tumia maneno yafuatayo kutunga sentensi mbili kwa kila eneo, kwa kila neno, kumrazi, kwa kila neno, ambapo neno la kwanza ni epua, chemsha, upishi, vifaa, viungo. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa tayari ushaelewa vizuri kabisa, na lengo mahususi ni kufuata maelekezo. Kwa hata ukisoma sehemu nyingine ukuta wamekuelekeza jinsi ya kupika ugali, basi fuata hayo maelekezo. Hapa tumeangalia namna ya kufuata maelekezo ili kuandaa kitu fulani, lakini hapa tumefuata maelekezo jinsi ya kuandaa chai. Hiyo ni hoja ya msingi kabisa na kitu cha msingi ambacho kipindi hiki unapaswa ukielewe.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.